Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTVTANZANIA.
Yo, ladies and gentlemen, naitwa Host WW Sonchi mtu mbaya askari moja kutoka Dar es Salaam. Indo PTVTANZANIA, endelea kusubscribe, endelea kucomment hapa, endelea kutufollow kwenye peji zetu zote. Leo tumemfuata bwana mama yetu Asha Boko. Ni sisi bwana hatushindwi. Kila mahali nini sisi tumo. Yaani wewe ndo hata tuambie upo Mwanza sisi tunakuja.
Ni kweli mshindi.
Heshima yako.
Nawe pia vipi hali?
Kwema.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona mambo yanazidi kuta maridadi.
Kwa nini?
Unazidi kuwa mdogo, unazidi kuwa mololo.
Unajua unapokuwa na furaha na binadamu wenzako, unapokuwa muda wote unacheka, una amani, kama kawaida Tanzania yetu ina amani, basi natumai hutozeeka haraka. Ukiwa na roho mbaya na majungu, basi utazeeka haraka.
Hivi kuna watu wana roho mbaya sana kwenye industry ambayo upo wewe.
Wapo sasa, kwa nini wasiwepo? Na kati na sisi ni binadamu vile vile.
Kuna mtu ashakuchukia kabisa Asha Boko kisa unafanya vizuri, yani issue imekuja fana Asha Boko mimi wa nini? Alafu ukamjua kabisa mtu wako wa karibu.
Wapo.
Wewe uchukue hatua gani hapo?
Sasa si unajua ukishamjua mbaya yako, unajua uishi naye vipi.
Sasa hivi watu tumekuja kwenye tamthilia. Zamani ndio tunaitaga michezo kipindi hiko. Na michezo ulikuwa unafanya vizuri sana. Sasa tupo kwenye tamthilia pia bado unafanya vizuri, sasa tunakuona. Uliweza vipi ku straight kipindi hiko mpaka sasa hivi Asha Boko bado yupo moto vile vile, na ukimtaja Asha Boko na ukimweka anatenda haki ni vile vile. Uliweza ku maintain vipi?
Yaani ninachoshukuru Mungu kwa sababu naipenda kazi yangu. Na hii ndo kazi yangu inaniweka mjini. Kwa hiyo lazima niheshimu, niipende, niihendo ili mradi nifikie malengo yangu.
Zamani ukimzungumzia Asha Boko utamwona Senga, utamwona Pembe, lakini sasa hivi tumeona kuna utofauti wa kazi zenu, wewe unafanya huku, unafanya hivi.
Pembe.
Vipi mama?
Unajua Senga na Pembe wamebezi sana kwenye mambo ya mashow kusafiri safiri mikoani sana. Ndio maana hatuonani, lakini mwanzo kwa sababu tulikuwa kundi moja Kaole, kwa hiyo tulikuwa tunapatikana kwa urahisi, tunashuti yote pamoja. Lakini sasa hivi imekuwa sasa kila mtu na maisha yake, huyu yuko huku, huyu yuko huku. Kwa hiyo inawezekana mimi nikawa niko kwenye tamthilia, yeye labda inawezekana hajaitwa. Kwa hiyo hawezi kulazimisha kuja kushuti na mimi wakati hajaitwa.
Asha Boko bwana ni mtaalamu na professional comedy, ni unafanya vizuri sana. Kwa nini hujai kuandaa movie yako wewe mwenyewe?
Movie zangu nishawahi kuandaa mbili, sema Kasoro Comedy ndio sijawahi kuandaa, lakini movie zangu za kushuti za kawaida nishawahi kuziandaa. Sema kutoka ndo mpaka leo sijajua imekuwaje mpaka nikaziacha, mpaka leo sijazitoa.
Tatizo lilikuwa nini sasa story na bado
Yaani naona sasa hivi kama nani kamera yani quality zimekuwa juu kuliko nilivyoshuti mimi mwanzo. Hasa nafikiria je, nikizipeleka zitapata soko?
Kuna watu waliokuja kwenye ndoa yako. Nasikia ndoa walikuwa wanafiki kwako, ndio watu wa kwanza kumposti mume wako na kumpiga picha na kusema mama mtu mzima anamlelea mtoto mdogo. Hao watu wako wa karibu walikuja kwa sheria yako. Umejifunza kitu gani yani hapo?
Kiukweli mimi nahisi mtu wa kwanza kuniposti kwenye ndoa yangu alikuwa Shamsa, na hajawahi kunisnitch. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Alikuwa Shamsa ndo mtu wa kwanza kuposti, wakaposti kina Lamata, wote marafiki zangu, watoto wangu nawapenda, wananipenda. Sasa hao wengine inawezekana hawako karibu sana na mimi na ndio maana wananiponda, lakini kama laiti ungekuwa wapo karibu na mimi basi wasingeniponda. Na vile vile yule mwanamume sio mdogo, hamna mwanamume ambaye duniani anakuwa mdogo afu anamkubali mwanamke mtu mzima. Kisa nini? Kwa sababu yeye naye mpambanaji vile, sio kusema kwamba yeye amekaa chini tu. Angekuwa amekaa chini hana shughuli ya kufanya kweli, lakini naye ni mpambanaji na shughuli zake. Sasa inakuwaje namlea yule mtoto mchanga?
Hapo sasa.
Hivi kuna mtu atakayemlea anaweza kumlea mtoto mwenzake?
Hapo.
Yaani silee watoto wangu mimi, kwa watoto wangu wamenishinda nikalewa mwenzangu.
Na hapo sasa.
Yule mkubwa, na hata vivyo hata kama angekuwa mdogo, mbona dini inaruhusu kuolewa na mtu ambaye nani alikuzidi, ulomzidi umri au alikuzidi umri?
Sunna.
Ndo manake. Hatukuanza sisi eti.
Eh?
Ndo manake.
Wewe wangapi huko?
Ameanza Biadija huko. Sisi labda ndo tukafuatia. Kama ni kweli wanasema mdogo, lakini wasiangalie mwili, waangalie na sura ya mtu.
Kwani eti nyinyi mmepishana miaka mingapi?
Mimi na nani?
Na bwana Shime?
Siwezi kuambia, mimi nataka waendelee kusema hivyo mdogo.
Eh?
Mimi siwezi kuambia miaka yake, nataka waendelee kusema hivyo mdogo. Kwa sababu si wanajifurahisha wenyewe kuongea bwana. Unajua kuna watu wengine kuongea ni jadi yao, ndo kama inawapatia kipato hapa mjini, kumbe wanaharibia watu.
Wewe umekusema.
Wacha niseme, kwani wakinisema nisaidia nini sasa?
Walikumaliza.
Mpaka sasa hivi mimi niko na mume wangu mpaka sasa hivi tushamaliza mwaka na miezi. Haya, tuna shida gani sasa?
We.
Wao wakisema wache waseme, mchana usiku watalala.
Ikapakua.
Habari ndio hiyo. Tena mume wangu wa ndoa, mume wangu kipenzi wa ndoa.
Mahaba moto. Wacha ukamhamisha Bagamoyo.
Sio kuchezea chezea.
Ukampeleka Bagamoyo.
Nani mimi?
Hutaki hata mtu amgusogelee.
Maisha yetu tumeamua tufanye Bagamoyo, basi tukae Bagamoyo. Kama tungekataa kwa Dar es Salaam tungekaa Dar es Salaam.
Kwa nini mmeenda kukaa Bagamoyo? Na ni mbali sana kutokana na mishe zako hizo unazofanya movie leo utaitwa huko location.
Yaani hata sio mbali Bagamoyo, kwa sababu kama mzee Majuto alikuwa anakaa Tanga marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Je, sehemu hapa Bagamoyo tu dakika ngapi nishafika Nyuki? Pana umbali gani?
Ni mbali.
Hamna umbali.
Watu wanakuambiaje, tunataka mdogo wetu. Tunamtaka mdogo wetu. Vipi bado?
Sasa itakuwa labda unaongea wewe.
Na waje tumejadili na walimwengu.
Mmejadili mimi.
Tunasema jamani huko
Sasa mnajadili mimi mtaniweza wapi? Mpaka mnanijadili.
ASHA BOKO tuletee mdogo wetu.
Maana anataka kunijadili mimi, ajadili na mimi live ili tuonane, tujue jinsi ya kujibiana.
Waja.
Kwa sababu yeye hawezi kupanga, yeye sio Mwenyezi Mungu. Na mimi mwenyewe sio Mwenyezi Mungu, asimpangie mtu kwamba kusema baina nimeolewa basi dakika 2 ushapata mtoto. Nimemwambia mimi nina shida sana na watoto. Kwa riski ninayo ya watoto. Sio kama mimi sijazaa.
Una watoto wangapi ASHA BOKO?
Na hawajazaa hivi naomba Mwenyezi Mungu awasaidie wazae.
Watoto wangapi?
Na watoto wao wawili.
Kike unamweka DP yule?
Wote wa kike.
We. Sema umefanana nao.
Nashukuru, asante.
Baba wote mmoja au baba tofauti tofauti?
Wote baba mmoja.
Ah, kasoro huyu.
Yuko wapi?
Huyu wa sasa hivi, mume wa sasa hivi. Tunatamani
Mungu ataleta heri zake.
kabisa. Hawa ya kiume.
Mimi yote nampokea.
ASHA BOKO akiwa nyumbani ni mama wa design gani?
ASHA BOKO akiwa nyumbani. Na kwa mama wa kawaida, mama mstaarabu, mama mwenye shughuli zangu, nikiamka asubuhi nafanya shughuli zangu kama kawaida, sijipoteki kusema kwamba nisubiri mtu anifanyie kazi zangu, nafanya shughuli zangu, napendana na watu, naenda kwa majirani zangu kama kuna shida, tunasaidiana, hivyo ndo maisha ninaishi.
Kitu gani ambacho ASHA BOKO huwezi kusahau kabisa kwenye maisha yako? Da, na kitamani kukukosti sana vitu vyako vingi.
Kitu gani ambacho
Huwezi kusahau kabisa kwenye maisha yako na akili kosti vitu vyako vingi sana.
kiukweli naona kama tutakuwa tunarudia rudia hayo mambo. Yaani kitu ambacho kilichokuwa kimeniumiza mimi kwanza walivyofariki wazazi wangu. Alafu cha pili nilivyokuja kufiwa na mume wangu, kwa sababu nilivyokuja kufiwa na mume wangu ndo kwanza nilikuwa sanaa yangu bado changa, afu sijui pa kushika, afu mtu ndo umeshazoea maisha fulani hivi, afu unakuja unashuka ghafla. Ndio maana tunaambiwa kwamba tusije ukamwona mwenzako ana hali fulani hivi ukamcheka kwa sababu mwenzangu ana hali hii. Mwenyezi Mungu anaweza akakushusha kwa ghafla tu. Kwa hiyo tunatakiwa tupendane. Kama mimi pale labda ningekuwa nimewacheka wenzangu ambao walikuwa na maisha ya chini. Kwa maana nilivyoshuka, yani sijui ningeweka wapi nafsi yangu, nani yangu roho yangu si ningeweka wapi, lakini nashukuru Mungu nilikuwa napendana na majirani zangu, nilikuwa napendana na ndugu zangu. Kwa hiyo hata nilivyoshuka wao ndio walikuwa msaada sasa mkubwa wa kunisaidia mimi mpaka hapa sasa hivi nimesimama. Sasa hivi nimesimama niko ngangari. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna matabaka sasa hivi kwenye industry ya movie na tunaona kuna kundi la huyu, kundi la huyu, director huyu, director huyu atakuwa na watu wake hawa, series zake atamuita huyu huyu. Tunajenga tunabomoa industry ya Bongo Movie.
Kama ipo kweli hiyo tunabomoa kiukweli, kwa sababu haiwezekani mtu huyu akakumbatia hawa, huyu akakumbatia hawa. Tunatakiwa wasanii hawa waende kwa huyu, wasanii hao wanatoka na wanahamia kwa huyu. Yani ukiwa wewe director basi using'ang'anie wasanii wa moja tu. Unaacha huu hao unachukua wa huyu, unaacha hao unachukua wa huyu, unaacha hao unachukua wa kwako. Hivyo maisha yanaenda. Lakini mimi hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi haijanitokea. Mimi kazi sehemu yote nafanya. Kama sasa hivi nafanya, kama sasa hivi nina kazi na Isike, ndio hii kazi yake hapa tunafanya ya Isike. Nafanya kazi kwa Lamata, nafanya kazi yani kwa producer kibao mimi nafanya kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kubaguliwa.
Bwana we, huyu ndio ASHA BOKO bwana, tumepigana story nyingi sana lakini tunaendelea pia kupigana story. ASHA BOKO, una sini moja za ubabe ubabe sana. Unaonea sana nziwe. Yaani hata ukisema umbea lakini wewe ndio mtata.
Ndo karata yangu inavyokuwa, ndo ninavyotakiwa niwe, basi na mimi nakuwa mbabe. Lakini nikiwa niko nyumbani nakuwa mtu wa kawaida tu. Unajua unaweza kukutana na mtu ukakaa naye hivi ukasema mbona huyu, wananuizaga, mbona wewe kwa kwenye TV unakuwa uko hivi, afu ukiwa huku mbona unakuwa mpole sana. Mimi unajua ni kwa sehemu ambapo tofauti na kurekodi na kwa mtu ambaye yani sio mtu wa makelele makelele, yani mtu mstaarabu ambaye naweza nikakaa nisikuongeleshe, yani wewe ukaniongelesha tu nikakujibu, tukasalimiana, tukafanyaje tukafanyaje, yani sio mtu wa kucharuka charuka kama ninavyokuwa kwenye nani. Basi mtu anasema hey, yani mimi naona kama unatupozesha, maana hatuja kuzoea hivi. Naambia mimi kule kwenye TV nafanya kazi, nikija huku lazima niwe mtu fulani ambaye nimechanganyika na wenzangu ambao na waja wenzangu.
Waja.
Ukianuka hapo na waja wanakusema, ukinyanyuka na wewe ukiondoka nao unawasema mambo ya waja.
Mimi bwana kumsema mtu bwana mimi sitaki bwana. Kwa nini umseme mwenzako? Kwani unajua bwana umseme live kuliko kumteta.
Lakini ushakusikia tu anakuua kwa sababu anakusema.
Kusikia tu ananisema? Kiukweli sijawahi kusikia.
Watu
Yaani mtu kunizungumzia vibaya, labda itakuwa labda nikishaondoka tayari. Kwa sababu sana wananijua mimi mwenyewe. Yaani mimi ukinianzishia na mimi nitakuanzishia, lakini kiustaarabu, kwa sababu tukae kiustaarabu, tutaka kiustaarabu. Ukinianzishia nikikusikia na mimi nitakuanzishia, tutamalizana pale pale. Kwa sababu wewe mwanzishaji ukae ujipange. Sio mwili kama wanani hapa wanani hapa, alafu tena unanichokoza mimi, unataka kuchambana na mimi, kugombana na mimi. Mimi manake silaha ninazo. Silaha ninazo. Ukisha unitibua, ukiniuzi, nikiona una panic unataka kupigana, mimi kupigana baba ngumi siwezi wima wima. Lakini nikikukalia baba.
We.
Nikikukalia hizi silaha hizi utajuta. Bwana wewe, unajua karibu wamenikuta location yao hao wakorofi sana.
Location unapendeza.
Kwa nini?
Huku panaitwaje huku?
Huku panaitwa jina lake nimesahau kidogo. Lakini ni njia ya Goba hii.
Mbali.
Goba huku.
Sisi tuna Kilanga.
Goba kuna milima hatari.
Na tumepandisha.
Mimi na Kilanga kweli. Maana mimi nikiambiwa nije peke yangu siku nyingine napotea huko. Lakini ndo kumejengeka sasa hivi Goba. Zamani tulikuwa tunapona polini shamba. Sasa hivi mwanangu kuna mijengo ya hatari. Location kama zote huko.
Huko na nini kule Bagamoyo umejenga?
Bagamoyo mimi namshukuru Mungu nimejenga.